Sasa tusimame kwa heshima ya usomi wa neno la Mungu. Mchungaji, saa zikienea na hata kama sijamaliza mnanijulisha, sababu nikianza ubiri wakati mwingi nashindwa kuheshimu saa. Waefeso sura ya 6 na mstari wa 11. Naanzia hapo. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11. Ephésiens 6 chapitre 6 verset 11. Na mtu mwingine atajiandaa na Biblia katika watumishi hapo. Il va toujours lire à tout moment quand je vais lui pointer de lire pour moi. Mtumishi mmoja atajiandaa hapo, atakuwa akisoma kila mara nikimwambia nisomee. Kwa hiyo nasoma Waefeso sura ya 6 na mstari wa 11. Nafikiri mko tayari. Vaeni silaha zote za Mungu. Nataka tusome pamoja. Mfungue Biblia zenu. Sisi sio Wakatoliki bwana. Hii mambo ya kuja kanisani bila Biblia sio kweli. Nunua Biblia. Ona sasa wandugu ambao wana Biblia, sio Biblia ya simu. Nunua Biblia. Achète la Bible, ne viens pas à l'église comme ça comme un catholique. Alléluia. Unapaswa ununue Biblia. Kwa hiyo tufungue sote hapo hapo. Sasa tutaona wenyewe wana Biblia. Naanza kwenye huo mstari wa 11 wa Efeso 6. Mimi nasoma na ninyi mnasoma nyuma yangu. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku za uovu, na kiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa ajili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambao kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto wa yule mwovu. Bwana Yesu Kristo, Mungu muumba wa mbingu na nchi, ulijua kwamba hapa kutakuwa vita vizito, une grande guerre, une grande guerre jamais délivrée que nous nous allons combattre sur cette terre. Bwana, hivyo vita uliviona wewe kabla hata dunia haijaumbwa, na ukatupatia njia na manière ya kupigana hivyo vita ili tuweze kushinda shetani. Uje Bwana utufunulie zaidi katika asubuhi ya leo. Upako wako uwe pamoja nasi. Bariki neno hili kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ndiyo, twaweza kuketi. Leo tutaongea juu ya vita vikuu vya ulimwengu. Amen, amen. Tutaongea juu ya vita vikuu ambavyo vinapita leo katika ulimwengu. Haleluya. Habari za vita nafikiri sisi Kongo tunazifahamu vizuri kuliko nyinyi. Sababu nyinyi hamjapigana vita sana hapa. Mais nous au Congo, la guerre c'est presque chaque année. Kongo sisi vita tumezoea. Kiasi kwamba hata michezo ya watoto, nimekuwa nikiangalia hata michezo ya watoto wenu ni tofauti na michezo ya watoto wa Kongo. Watoto wa Kongo wakianza cheza, mmoja anashika kitu kama silaha, anakimbia na mwenzake. Paku, paku. Pa, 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 pa. Nilikuua, nilikuua. Haleluya. Kwa hiyo michezo ya watoto wa Kongo ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira.
Ambao wamekulia ndani. Watoto wetu kuna wamezaliwa katika vita, kukomaa katika vita, na mpaka leo katika wababa zetu walizaliwa katika vita, yani tangu hata tupate uhuru mwaka wa 1960 mpaka leo ni vita. Kwa hiyo tunajua habari za vita sana. Kuna sehemu kule Kivu ya Kaskazini, sehemu moja ambayo inaitwa Beni. Ndugu zangu, tukiwatumia picha za hapo muone mambo yanayofanyika, nafikiri wengine mnaweza msile ugali, msile hata nyama muda wa miaka. Kunafanyika mambo ya ajabu sana, tena sana. Watu wanauana kuzidi nguruwe. Amen, amen. Mambo ya ajabu ambayo siwezi weza kuwashuhudia hapa. Wengine mtasema, oh, Kongo kumbe ni ya ajabu. Toka hapo huko Beni, nenda huko katika Kivu ya Kusini, sehemu ambayo inaitwa Fizi. Ukipanda juu kuna sehemu inaitwa Minembwe, huko ambako Wanyamulenge wanakaa na Wamaji Maji wanakaa huko. Kuna vikundi na vikundi vya Wamaji Maji, na kila kabila lina kikundi chao cha Wamaji Maji. Unaona sasa hapo, Wanyamulenge wana vikundi vyao, Wafuleru wana vikundi vyao, Wavira wana vikundi vyao, Wabembe wana vikundi vyao, na kila kikundi kinapigana kikisema ya kwamba kinatetea taifa lake. Haleluya! Kwa hiyo habari za vita ni habari ambazo sisi tumezoea sana. Nyinyi hapa kuna wengine mtakimbia vita, mnaonaona tu yale masasi ya kwenye filamu tu, hizo zikigongwa vizuri vizuri. Hey, hapana kamoja ka ka. Niliona kwenye mtandao siku moja hapa, sijui kuna jamaa mmoja, sijui Amza yule, sijui akapiga kamoja tu mpaka magari yanasimama watu. Kasema Watanzania nyinyi mmezoea amani sana. Haleluya, amen, amen. Sisi kwetu kale kamoja alipiga ule jamaa, kuna wanaume wangeenda, sio hata askari wanamwambia wewe tuliza silaha yako, kaa chini, leta. Sababu kule watu wamezoea risasi kiasi kwamba hakuna anayeogopa tena. Amen, amen. Kwa hiyo hayo ndio maisha tulio nayo sisi. Na hapa tunajua sote kwamba kukiwa vita, haleluya, lazima kuwe pande mbili. Kuna adui na kuna mwingine ambaye anapiganisha huyo adui. Haleluya. Na kabla ya kupigana vita lazima kila mtu ajiandae. Katika vita kuna principle inasema hivi: hapana kudharau adui. Amen, amen. Hapana kudharau adui, hata kama ni katoto kachanga, hapana kumdharau. Hata kama ni katoto akajaanza tembea, usidharau adui. Adui ni adui. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujiandae vizuri kabla haujaingia katika vita. Usiende pigana vita kichwa juu juu. Ndio maana kule sahi kuna dawa nyingi sana Kongo, au mnasikia wa maji maji. Mimi mwenyewe nimekaa na hao wa maji maji. Amen, amen. Kwa hiyo hizi ni habari ninawaambia, habari kabisa za kutoka nyumbani. Hao jamaa, hiyo habari mnasikia kwamba wana dawa, unapiga risasi, risasi aliingii, sio habari ya hongo. Mimi nimeona hiyo. Niwashuhudie kidogo. Tulikuwa sehemu moja. Haleluya. Mkuu mmoja wa askari jeshi akaja pale, na sisi tuko hapo tunakaa. Akaambia aliyekuwa chini yake, akamwambia nipatie vitu ulivyokuja unaiba, nataka nichukue hivyo vitu. Yule jamaa akasema hapana, sikupi. Tulikuwa kwenye vita, wewe uliiba vya kwako na mimi niliiba vya kwangu, kwa hiyo vya kwangu sikupi, chukua vya kwako ulivyoiba. Ule mkuu akamwambia wewe unakataa kunipa na mimi ndio kiongozi wako, naomba unipe. Akasema sikupi, na mimi niko hapo. Nikasema shida hii. Baadaye akamwambia nitakuua. Akasema huwezi niua kwa risasi, huwezi niua. Akamwambia siwezi kukua, siwezi kukua. Akaomba bodyguard silaha. Mimi niko hapo, sio habari ya kuambiliwa hii. Hii ni habari ya mimi ninaona. Bodyguard akampa silaha AK45, AK47. Akatwambia nyinyi msogee, sababu huyu hataki kusikia. Sisi tukasogea pembeni. Amen, amen. Kisha yule bwana akapiga hatua tatu nyuma hivi, akakoki, ndio mnaita kukoki, eh? Akashusha ile safe, akamwambia nipe vitu ulivyoiba. Akamwambia sikupi, mimi niko hapo. Akanyoosha silaha, akamwambia leta. Akasema sikupi.
Akapitisha silaha kwenye miguu, akamwambia leta, akasema sikupi papa. Alipiga risasi kwenye kifua cha ule baba pale, risasi zilimiminika na mtu anasimama hivi, yaani ni nguo tu ndio unaona inatoboka toboka hivi, nguo tu. Sisi tunaangalia na macho haya mawili, hapana ya Aston, ya kiroho. Nasema haya, risasi zinapiga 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 zinaanguka chini, zinapiga mpaka zikaisha. Baadaye jamaa kakasirika, akaenda akampiga kofi pa pa, akaenda. Baadaye akamwambia neno la mwisho, nilisema wewe hautaniua kwa risasi. Baada ya dakika chache yule bwana akaanguka akazimia. Baadaye tena akaamka, tukamvua nguo, kukuta mna vimba vimba hivi. Akaenda na mama yake mzazi, wakakaa chini. Unaona mambo yanayopitika Kongo, mambo ya ajabu. Haleluya. Mimi binafsi nimepona kifo sijui mara ngapi. Kila Kongo, kila mtu ana shuhuda zake za ajabu. Usifikiri kuna mtu hana shuhuda Kongo. Watu tunapitia mambo mazito. Mshukuru Mungu mko vizuri. Mshukuru Mungu kwa hilo. Watanzania mnaweza sema hey, rais, hey, hey. Hamjaona vurugu jinsi ilivyo nyinyi. Nyinyi mmezoea zoea amani. Hamjaona kitu. Sisi tumeona shida. Ukosefu wa amani ni shida kubwa sana. Hamwezi endelea, hamwezi jenga, hamwezi fanya chochote. Kila siku watu kwetu wanakimbia porini. Ndio maana mshukuru Mungu jinsi mlivyo. Mko vizuri sana. Mnajua alipofariki, sijaanza ubiri, alipofariki Magufuli, amen amen. Mnajua kama Kongo watu waliweka msiba? Kulikuwa msiba Kongo. Kwa hiyo mimi siku moja naenda sehemu fulani nikakutana na askari jeshi mmoja. Usiku wa kuamkia hiyo siku nilikuwa mama mmoja anaombaomba sana, alikuja kwangu akaniambia, Mungu ananionyesha kuna roho ya kifo inakuzunguka, lakini yeye Mungu ameshakushindia. Haya, nikasema ashinde kabisa, yani hiyo anishindie. Sasa kesho yake asubuhi askari wawili wanalewa porini, hakuna mtu porini kabisa, mimi na wao. Mmoja akaniona na akaniambia simama. Nikasimama. Akaniambia nasikia hamu ya kuua mtu na huyo mtu ni wewe, kwa hiyo kaa hapo nikuue. Nikasema utaniua mimi? Sababu gani? Akasema ndio hivyo tu, takuua. Akachukua silaha, akakoki, akashusha ile. Na unajua ukishashusha tunaita kwetu safe, sijui nyinyi mnaisha aje. Akashusha ile kitu, akaweka kidole pale. Nikasema nakufa. Nikakumbuka mke wangu, nikakumbuka watoto wangu, nikasema Mungu pokea hiyo roho inakuja, iko njiani. Akaweka ile chongo ya silaha hapa kwenye tumbo langu. Akaniambia kama unaomba omba, sababu hapa unakufa. Haleluya. Nililia vilio vyote, usione hivi ninalia sana hapa. Nikalia, nikasema Mungu haina shida. Ila nilikuwa namuuliza swali moja, unaniuia nini? Alikuwa hajibu. Anasema wewe nitakuua tu. Sasa nimekukosea nini? Akasema hakuna kitu, mimi nitakuua tu wewe. Akaweka silaha. Sasa na mimi nikawa nasogea, yani akisogea hivi, si ile nani iko hapa, ile mnaita nini nyinyi, chongo ile iko hapa kwenye tumbo langu. Kwa hiyo akirudia nyuma narudia na yeye, akienda huku naenda na yeye, akienda huku naenda na yeye, akienda kule naenda na yeye, ili kwamba asiniache, sababu akiniacha muda mrefu hivi atafyatua haraka. Kwa hiyo nikakaa hivyo, tukakaa na yeye hivyo hivi hivyo karibia muda wa saa nzima. Yaani Mungu akisema hautakufa, hautakufa tu. Amen, amen. Mungu kama ameamua siku yako ya kufa haijaenea, basi na hakuna awezaye kukuua. Muda wa saa nzima tuko naye hivyo. Baadaye akaja kijana mmoja na pikipiki, akafika pale tulipo, akatoa silaha kwenye niko, akaelekeza ule kijana. Ule kijana akaangusha pikipiki nje, na yeye akakimbia tena akarudisha kwenye niko. Leo utakufa. Haleluya. Kwa yule kijana akakimbia akafika mpaka kwenye makao yao makuu, akapasha wakubwa zake habari kwamba kuna mtu mmoja hapo wa Banro, sababu nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja ya kuchimba dhahabu inaitwa Banro Corporation. Wakasema kuna mtu mmoja hapo wa Banro wanataka kumuua. Kwa hiyo ule askari jeshi wakashuka wengi, wakashika ule bwana, walimpiga fimbo sijawahi kuona. Mtu alitoka damu mwili mzima. Amen, amen. Ila katika ile kutoka damu niliona anakuja kwangu na magoti hivyo, na mimi ninalia. Akaja anatambaa na magoti na damu, akanishika kwenye miguu, akaniambia naomba unisamehe, useme tu kama umenisamea. Haleluya. Na mimi niko ninalia, nikamshika kichwani.
Nikamwambia nimekusamea. Amen, amen. Nikasema ule hakuwa mimi, ule alikuwa Mungu. Haleluya. Baadaye ule bwana akaenda. Kwa hiyo nataka nionyeshe tu kwamba Kongo tumekomaa katika mazingira hayo ya vita, ya shida, ya magumu, magumu mazito. Kwa hiyo habari za vita tunazijua sisi. Ina maana sasa kitabu cha Waefeso kinapotuambia kwamba sisi tuko katika vita, haleluya, sisi tunauelewa mzuri na mzito sana, sababu tunajua vita ni nini. Haleluya. Wenda nyinyi hamjui vita ni nini, mmekomaa katika amani. Kuna wamama hapa wamezaliwa, wamekomaa na wako tu katika raha, wanaishi tu Tanzania nzuri, Tanzania ya Mwalimu Nyerere, hawana shida hata moja. Na ni kweli nyinyi hakuna vita vizito ambavyo mmewahi kupigana. Ndio maana wenda mtakuwa hamuelewi kilindini kama sisi ambao tumekomaa katika vita. Amen, amen. Kwa hiyo kitabu hapa kinapotuambia hivi, vaeni silaha zote za Mungu. Haleluya. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Amen, amen. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Sasa hivi vita tulivyo navyo leo ambavyo tutaongea habari zake leo, haleluya, sio vita vya mwili na nyama. Hivi vita ambavyo vinapiganwa Kongo na mahali pengine Afrika, hivyo ni vita vya mwili na nyama. Watu wanapigana tu, lakini mwisho wa yote ni mwili na nyama. Ila na sisi kama Wakristo, amen, amen, sisi ambao tumeitwa katika hili imani, tuna vita vizito. Na hivi vita tulivyo navyo ndivyo vita vikuu sana kuliko hivi vingine. Haleluya, sema amen. Hivi tulivyo navyo ndivyo vizito sana, sababu hivi ukishindwa na hivi vita unashindwa kuishi mahali ambapo utaishi milele. Hivi vita vinaonyesha, vinadhihirisha ni wapi ambapo utaishi milele. Kwa hiyo hivi ni vita vizito sana. Ndio maana Mtume Paulo akasema hivi ya kwamba vita tulivyo navyo sisi si kwa ajili ya maji na mwili. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu, na kisha kuyatimiza yote kusimama. Haleluya. Basi simameni hali mmejivika silaha. Mungu akatupa silaha zake ambazo lazima tupigane nazo katika hivyo vita. Amen, amen. Hii injili ambayo tumewaletea kutoka Kongo, hizi habari ambazo tumekuja kuongea na nyinyi, haleluya, ni injili ambayo inapiganishwa sana. Nasikia ndugu zangu, watu wakubwa wenye makanisa makubwa ambao ni wazee wa kiimani hawataki kusikia hizi habari. Haleluya. Nataka mpate picha ya vita tulivyo navyo. Gisi mmekuja hivi, mmejisajili katika hili jeshi. Haleluya. Ukiwa jeshi, jeshi sio mtu wa mzaha. Amen, amen. Jeshi ni mtu iko ngangari. Jeshi kwetu wanasema hivi kwa Lingala kwamba jeshi hajiongozi na akili yake. Mnasikia vizuri? Kuna akili nyingine ambayo inaongoza jeshi. Sema amen. Anayeongoza jeshi ni akili ya mkubwa wake. Kama mkubwa wenu anaangalia kikosi cha jeshi 100, nyinyi wote 100 mnaongozwa na akili ya ule mkubwa wa jeshi. Ndivyo ilivyo katika jeshi. Mkubwa akisema uwa mama yako, hakuna swali mbili au tatu. Amen, amen. Kwetu wanasema hivi, liboso kondima. Haleluya. Yaani cha kwanza utimize amri. Kama kuna swali utauliza baadaye. Njoo kazi ya kijeshi hiyo. Kijeshi hakuna ubishi. Kijeshi mkubwa akisema wewe ni kazi moja tu, ndiyo afande. Akikwambia simama nenda Kinyerezi, wewe usiulize sasa mzee unanipeleka Kinyerezi kwani haujui kama nina jamaa? Wewe unanidharau sababu hakuna hivyo katika kazi ya jeshi. Jeshi mkubwa akisema nenda Kinyerezi, ndiyo afande, naenda Kinyerezi. Amen, amen. Haleluya. Jeshi hata wakikwambia huwa mama yako, Mama yako mzazi, mpige risasi. Wewe kazi tu ni ndiyo afande, na unachukua risasi po. Baadaye sasa unauliza afande, nimeua mama juu ya nini? Lakini kwanza utimize nini? Amri. Amen, amen. Na sisi ni wanajeshi. Haleluya, haleluya. Kama wewe ni mwanajeshi sema amen. Mwanajeshi sema amen.
Amen, amen, amen.
Mnajua kamanda wetu ni nani?
Yesu Kristo.
Kamanda wetu ni nani?
Kristo Bwana Yesu.
Kamanda wetu ni Yesu Kristo.
Aya. Yes.
Amen. Je, mtatii amri za kamanda? Mnakubali nyote kutii amri za kamanda?
Amen.
Sababu kamanda akisema hapana kuvaa nywele bandia, utabisha? Wewe ni kusema ndiyo afande.
Yes.
Amen, amen.
Amen.
Na kukamata nywele bandia ale na unatupa.
Aya.
Haleluya.
Amen.
Kamanda akisema hakuna mwanamke kuvaa suruali, wewe jeshi ambayo umesajiliwa katika hili jeshi, hauna muda wa kubisha, hauna muda wa kuweka maswali na afande. Haleluya. Afande amesema hakuna mwanamke kuvaa suruali. Sema, oh, unaona pastor, mimi hii suruali natembea kwenye pikipiki. Sasa wakati nimepanda pikipiki, afande, sasa nitafanyaje? Si unaona nikipanda pikipiki na suruali? Hiyo ni maelezo yako. Walikwambia usiulize ulize afande. Amen, amen. Wewe tembea kama jinsi afande alivyokuambia. Ndio hii injili ambayo tumewaletea. Nataka mjue hiki. Hili ambalo mnafuata, huu ujumbe ambao mmekubali. Sikilizeni vizuri hapa ndugu zangu. Hili neno ambalo mmekubali. Mchungaji, Mungu akubariki kwa kutukaribisha. Ila hii ni vita kubwa ambayo mmeanzisha. Na nina zaidi ya miaka 10 nahubiri hizi habari za hili neno. Ndugu zangu, mnaanza vita vizito, sio mzaha. Haleluya. Hili neno ambalo tumewaletea litawatenganisha na marafiki zenu. Amen, amen. Hili neno ambalo tumewaletea litawatenganisha na baba zenu. Hili neno ambalo tumewaletea litawatenganisha na wachungaji wenu. Sikia, haya ni mambo mazito sana. Hili neno ambalo tumewaletea litawatenganisha na makanisa yenu. Kwa hiyo hili ni jambo nzito sana. Kuna dada mmoja akauliza, kanisani kwetu mwanamke anasuka, mama mchungaji mwenyewe anavaa suruali, mama mchungaji mwenyewe anaweka wanja, mama mchungaji mwenyewe anahubiri na anasema tuko huru ndani ya Yesu, sisi yote tuko huru, hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, hakuna mwanamke, hakuna mwanaume. Hiyo ni kweli? Si mwanaume yuko na mwanamke ipo?
Ndio.
Eh bwana, wewe ni mwanamke? Hauko ndani ya Yesu? Alafu haleluya, ndugu, wewe ni mwanamke?
Mimi ni mwanaume.
Hauko ndani ya Yesu?
Niko ndani ya Yesu.
Haleluya. Wewe ni mwanamke?
Mwanaume.
Hauko ndani ya Yesu?
Nipo ndani ya Yesu.
Dada, wewe ni mwanaume?
Ni mwanamke.
Hauko ndani ya Yesu?
Niko ndani ya Yesu.
Haleluya. Kwa hiyo kuelewa vesi vibaya inafanya shetani apate mwanya wa kupotosha watu katika neno la kweli. Haleluya. Tukaambia huyu dada hivi, hilo kanisa liko vibaya kulingana na mapenzi ya Mungu. Na wewe ulisikia katika shuhuda ya ndugu yetu Adamu Astoni ya kwamba watu walioingia katika, ukiendelea kuingia hapo unatarajia nini huko mbele? Utaenda kuzimu juu ya mchungaji atanielewa vipi? Au utakubali kwenda mbinguni sababu wewe ni mtoto wa Mungu? Haleluya. Ndio maana nawatahadharisha tangu mapema. Hili ambalo tunakihubiri, hili ambalo tumewaletea, hata kwetu Kongo hizi kanisa sio nyingi ambazo zinahubiri hii kweli, na hii kweli inapiganishwa vita vikali sana tena sana. Haleluya. Injili ya siku za leo imekuwa injili ya kujali haswa mambo ya kimwili. Utapata gari, Oh, utasafiri kwenda Umarekani. Ninaona mambo ya, nyota yako imefunguka, utapata gari 20. Nani aje hapa atoe dola 200, Mungu atampatia dola 1000. Mambo ya uongo mtupu. Amen, amen. Na watu wanataka injili kama hiyo. Wanadamu wanataka injili kama hiyo ambayo haijali nafsi zao, injili ambayo haigusi dhambi zao. Haleluya. Injili ambayo haiwaonyeshi njia ya kwenda mbinguni. Yaani ule mwanamke anapenda yeye aendelee kuhubiri, lakini aende kuzimu. Na watu kama hao ukimsomea neno hakubali neno, anakataa. Amen, amen. Haleluya. Ndio maana ndugu zangu, watu wa Zion Temple, nyinyi ambao tumekusanyika na ninyi siku zote hizi, leo ni siku yetu ya mwisho. Kesho tunaondoka. Nafikiri hata kutuona mtatuona, sababu tutaenda kuanza saa 10 za usiku ndo wametukatia tiketi. Mimi nitaenda na ndege ya saa 1. Ndugu rafiki yangu ataenda na ndege ya nafikiri saa 10, kitu kama hicho. Kwa hiyo kesho hatutaonana. Habari yangu ya mwisho ambayo mimi nataka niwaachie, haleluya, neno langu la mwisho ambalo nataka mbaki nalo akilini mwenu liwe likizunguka zunguka, mbaki na hili neno. Haleluya.
Amen.
Mnakubali kubaki na hili neno?
Amina.
Mnakubali mtaendelea kusikiliza hata ule ushuhuda?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sababu gani? Sababu ndani ya hili neno ambalo Mungu ametuneemishia kupitia huyu ndugu yetu, humu ndani muna uzima wako wa roho.
Amina.
Amen, amen.
Amen.
Ukipenda yale makanisa yenye kupeleka watu, makanisa mengi sana, mengi yanapeleka watu kuzimu, mengi sana. Watu wanaingia mle ndani, lakini wanaenda kuzimu na miguu yao miwili. Wamoja hawajui, wengine wanajua. Wale wote wazee wa zile kanisa, makanisa mengi ni makanisa ya shetani. Hili si kwamba nataka nidharau makanisa mengine, lakini lazima niwaambie kweli. Shetani, haleluya, amegeuza kinyago. Usikie hii mbinu ya shetani. Shetani ametoka kwa waganga wa jadi, ametoka kwa wale waganga wa jadi, ameona mahali kwenye kuwa watu wengi ni katika makanisa. Kwa hiyo nifanyeje mimi shetani? Niunde watu ambao na mimi nitawatuma kama watumishi, kama manabii, waende na wao waanze kutoa unabii ili wakokote watu wengi waje kwao. Mnaona shida iliyopo? Ndio maana mnaona kumezuka manabii wengi wengi wengi, vijana. Mnaona mtu anafanana mvuta bangi kabisa, mwingine anasuka nywele sijui zina, ila anatembea mimi niko nabii, mimi niko nabii. Na ukisimama mbele zake anakuambia maneno pale mpaka unaanguka, unasema wow, man of God, huyu njoo nabii kabisa. Amen, amen. Kumbe anakupeleka kuzimu. Haleluya. Kuna mtu hapa anataka kwenda kuzimu? Kuna dada hapa ambaye anataka kwenda kuzimu? Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Amen, amen.
Yeah. Amen.
Njia pekee ya kwenda mbinguni ndo hii. Ukifika kanisani unaona injili yote inalenga mambo ya mwili. Utapata hiki, utapata hiki. Hawakemei dhambi. Toka hapo, sio mahali pazuri. Je, mnaelewa vizuri hivi? Ukiona kanisani wanalenga tu mambo ya mwili, hawakemei dhambi, toka sehemu hiyo. Na hivyo ndivyo vita vizito tulivyo navyo, vita kati ya ukweli na uongo. Haleluya. Na huu uongo umepata watu wengi, sababu shetani pia anaweza akapambanue ile. Mnasikia vizuri eh? Shetani anaweza akaige ile, akwambie wewe ni fulani, umezaliwa fasi fulani, unakaa fasi fulani, baba yako ni fulani, mama yako ni fulani. The devil can do that. Mnaelewa vizuri? Shetani naye anaweza akakuguse Na ukaanguke. Kwa hiyo cela ne prouve pas que réellement c'est ça Dieu. Sababu ulianguka haimaanishi eti yani ni Mungu. Hapana. The devil can do everything. Shetani anaweza nena kwa lugha. Anaweza kuja hapa na anasema hikabarakara sita kipakara hekakira pakakika. Devil can do that. Hallelujah. Shetani anaweza hubiri. Nani alihubiri Hawa katika shamba la Edeni? Si ni shetani? Haleluya. Nani alihubiri Yesu kwenye ule mlima baada ya funga ya siku 40? Si shetani?
Ndio.
Alikuwa anaambia Yesu imeandikwa. Yesu na yeye anamjibia imeandikwa. Na yeye anaambia Yesu inaandikwa. Ina maana shetani anajua maandiko. Ndio maana vita tulivyo navyo sio vita vya kitoto, ni vita vya watu wazima. Kutenganisha shetani na Mungu ni kitu ambacho kinaomba uwe mtu wa kilindi sana katika ulimwengu wa roho. Huwezi weza kulinganisha shetani na Mungu kupitia karama au kupitia huduma au kupitia sababu unahubiri kwa jasho. Hapana. Est-ce que vous comprenez ça? Njia pekee ya kulinganisha shetani na Mungu ni kupitia neno.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Unapoingia kanisani, tazama kwanza lile kanisa likoje. C'est la première des choses. Angalia haswa upande wa wanawake, haswa upande wa wanani? Wa wanawake. Angalia wanawake ndani ya hilo kanisa wanakaakaa vipi? Sababu mwanamke ndiye anadhihirisha roho ya mume wake. Haleluya. Kama mume wako ni mwizi, mtaona atakayedhihirisha wizi sana ni mke wake. Mtaona mke wake na yeye anaanza iba iba kidogo kidogo. Yaani mume wake ndio mwizi. Kama mume wake ni msema uongo, mtaona mwanamke na yeye anasema uongo sana. Sasa kanisani, kwa kudhihirisha roho iliyo ndani ya mchungaji, kwa kudhihirisha roho iliyo ndani ya huyo mhudumu wa hilo kanisa, mtatazama wapi? Wanawake. Ingia kanisani tu, sisi ndio uoga tunafanya. Ukitualika kanisani kwetu kwako, tunaingia, tunakaa chini, ila macho yote hatutaangalia hawa wanaume, tutakuwa tunaangalia wanawake, tuone jinsi walivyo. Amen, amen. Unakuta Mkristo wanja inaanza hapa mpaka hapa, huu mdomo wa juu nao inaanza hapa mpaka hapa, na inapaa juu kidogo hivi. Haya makucha haya yameongezwa mengine, mengine ni marefu, na kule mwisho tena imepakwa na rangi, mpaka unajiuliza huyu hata akisonga ugali naweza kula huo ugali kabisa. Amen, amen. Yaani unatazama mtu jinsi alivyo, unaona ni shetani ndani ya ibada. Na unatazama kanisa jinsi ilivyo. Angalia mama mchungaji mwenyewe, mama mchungaji mwenyewe kiatu njoo hicho, anatembelea hewani, kasketi amevaa kakwanishia hapa. Haleluya, ni mimi mama mchungaji. Amen, amen. Ukiona kitu kama hicho katika kanisa kama hilo, ondoka, okoa nafsi yako. Haleluya, haleluya. Toka hapo, utoke sasa, uende wapi? Utoke uangalie wapi kuko neno. Ndio maana mnaona hata ndugu yetu anapokuwa akitoa ushuhuda, mimi huwaga namwambia kila siku, watu hawatakuamini tu sababu unasema. You must prove what you are speaking by the scripture. Uhakikishe unachonena kwa maandiko, sababu wewe sio Mungu, wewe sio Biblia ingine. Wewe Mungu alikupeleka tu na akakurudisha tu. Sasa hatutakubali kubali tu juu umesema tu, na wale watu hawatakubali tu juu umesema tu. Unapaswa uhakikishe na maandiko unachokisema.
Amina.
Amen, amen.
Amen, amen.
Yeye pekee akasema nilifanya miezi 6 ninahakikisha na maandiko kila kitu, ili niwe na uhakika kwamba huyu ni Mungu. Haleluya, haleluya. Ina maana chochote, ndugu zangu, narudilia hili neno, chochote kilicho kinyume ya hili neno, chochote kile kilicho kinyume ya hili neno, usikubali, ni shetani. Mimi nilienda kuzimu na Mungu akaniambia mimi mwanamke nije nikuwe mchungaji. Ulienda kuzimu na mapepo ya shetani.
Nilienda mbinguni nikakutana na Bwana Yesu Kristo, akaniambia nije niwe mchungaji hata kama niko mwanamke. Usishinde unajiuliza maswali, useme huyu ni shetani. Ndugu, fungua kwanza Timotheo wa pili. Aha. Timotheo wa pili, hakuna chapu chapu, haraka haraka. Sura ya pili, soma mstari wa 9. Somea hapo hapo ulipo.
Yes, Timotheo 2:9 nasema.
Sura ya pili.
Yes, 2:9. Nani katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya.
Wende Timotheo wa kwanza, rudi Timotheo wa kwanza.
Yes, Timotheo wa kwanza 2:9 vinasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama wapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
2:9. Endelea.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume.
Simamia hapo. Amen, amen.
Amen.
Mnaamini hilo ni neno la Mungu? Wenyewe wanaamini, waseme kwanza amina. Neno la Mungu na haliwezi kugeuzwa. Uwe nani, uwe nani, huwezi geuza hilo. Simpi mwanamke ruhusa. C'est ça Dieu. Quand Dieu parle, il parle. Mungu akiongea, anaongea. Hakuna mtu anaweza badilisha hilo. Hata uwe nani, hata uwe nani, huwezi badili hilo. Sababu neno la Mungu ndiyo amina. Haleluya. Sasa wewe katika mambo yako umeenda kuzimu, umeenda mbinguni, ukalete mambo ambayo siyo neno. Amen, amen. Eti mimi Mungu ameniruhusu naweza jenga kanisa na Mungu ndio aliniambia mbinguni. Haleluya. Moja kwa moja huyo ni shetani. Sababu Biblia inasema hivi. Haleluya. Eti nashangaa jinsi mmemuacha Injili mara moja hivi. Na sio kwamba mmeacha Injili, lakini kuko watu ambao wanawapotosha. Haleluya. Haleluya. Ndugu, simama tena kwanza, msomaji wetu wa Biblia. Tusomee katika kitabu cha Mathayo sura 23 mstari wa 13.
Yes, Mathayo 23:13 inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mwawafungia watu ufalme wa mbinguni.
Simamia hapo, twende pole pole. Kuna watu ambao wanafungia wengine ufalme wa mbinguni. Na ndio maana nimesema hivi, ukiona kanisa hawatembee kulingana na neno, wanakaa mawazo tu, mawazo tu. Amen, amen. Hondoka mahali hapo, sababu watakufungia ufalme wa mbinguni. Endelea.
Anasema kwamba ninyi wenyewe hamuingii,
Sababu huyu mtu mwenyewe huyo ambaye yuko kinyume ya neno, yeye mwenyewe hataingia.
wala wanaoingia hamwaachi waingie.
Na kuna watu wenyewe wanataka kuingia ila wao wanawazuia. Sasa wanawazuia kwa namna gani? Wanawazuia kwa namna ya kuwapatia neno ambalo sio la kweli. Haya mambo msipoyaelewa, mtakumbwa na upepo wowote ule wa Injili. Sababu injili zimekuwa nyingi, injili zimekuja nyingi ambazo zinapinga injili ya kweli. Utaendelea kusoma. Na hizi injili zote ambazo zinakuja zinapinga injili ya mitume na manabii. Zinaleta habari za uongo, zinaleta habari za mafanikio. Sababu kila mtu hapa anataka awe na gari tano. Kila mtu hapa anataka awe na gari tano za Hama, kila mtu awe na Prado, awe na viwanja, yani eneo 20. Kila mtu hapa anataka hivyo. Hakuna ambaye hataki. Wote. Hapa hivi kuna wanawake akiona mchungaji na lile gari lake, yeye na yeye anasema, ah jamani, mchungaji amepata gari lake hilo, mimi nikipata la kwangu sibebi mtu kabisa humo. Hata nani aniombe lift simpi.
Kila mtu anataka awe na maisha ya mazuri. Kwa hiyo shetani ameona njia pekee ya kupotosha wanadamu na kuwapeleka wengi kuzimu. Amen, amen. Ni kuwaingizia kwanza neno mbaya, sababu Mungu yeye anasimamia kwenye neno lake. Haleluya.
Amen.
Endelea.
14 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi.
Amen. Unaweza ishia hapo, kaa chini. Haleluya. Sasa nyinyi ambao tumekuja hapa, nyinyi wote jinsi mlivyo hapa, mmeshajua kweli. Mmeshajua kwamba mtu akivaa nywele bandia ataenda kuzimu. Mmeshajua ya kwamba mwanamke asiyetii mume wake ataenda kuzimu. Mmeshajua ya kwamba mwanamke akivaa suruali ataenda kuzimu. Kweli yote tumeshawaambia. Amen, amen. Sasa nyinyi na nyinyi msipoishi kulingana na hiyo kweli, Mungu atawawajibisha. Sababu siku ya hukumu Mungu atawauliza, je, haukusikia kweli? Unasema sikusikia. Picha ya Aston anashuhudia inakuja mbele zako. Walikuambia kweli ni hii, mbona haukutii? Haleluya. Kwa hiyo tutakapoenda sisi, tutakaporudi Kongo, Mungu harudi Kongo. Mungu atabaki hapa hapa Kifuru. Haleluya. Watakaorudi ni sisi ambao tulitoka Kongo. Tumetoka Kongo, tumekuta Mungu Kifuru. Amen, amen. Na tutarudi tena, tutamuacha hapa zaidi na zaidi hapa Kifuru. Kwa hiyo nyinyi ambao mmekuja kama vile wageni kusikiliza neno, haleluya, ushauri wetu ni huu. Haleluya. Ni ushauri tu, hatulazimu mtu, lakini ni ushauri sababu ya nafsi yako. Ushauri ni huu: Mungu akikugonga mle ndani ya roho yako, haleluya, Mungu akikwambia ndani ya roho yako baki katika hili kanisa, Mungu akikwambia baki katika hili kanisa, baki hapa. Amen, amen. Kwa nini? Kwa sababu ukirudi tena kule kwenye unatoka kule, si unajua kule kwenye wanawake wanahubiri, si unapajua? Ukirudi tena kule kwenye wanawake wanavaa vimini, si unapafahamu pale? Wewe na ule mchungaji kule ulikuwa unaingia, si unaona mama mchungaji jinsi alivyo? Hebu shika picha ule mama mchungaji yule, mama mchungaji yule, si unamuona? Angalia wale wadada waimbaji kisi waga wanavaa, mnaona kule? Sababu kuna hata kwaya zingine wanaimba utafikiri ni ndombolo, ile kwaya yenu. Si mnaona jinsi ilivyokuwa kule kule kwenye ulikuwa unatoka? Umesha kuja hapa ukasikia kweli. Hiyo ni ishara kwamba Mungu amekuchagua. Wangapi wako Tanzania? Wangapi wamesikia hizi habari? Wangapi wamesikia hizi shuhuda? Wangapi wamesikia matangazo? Lakini hawakuja wote. Mlikuja tu nyinyi. Siujiulize kwa nini nilikuja? Kwa nini haukudharau tu useme sitaenda? Amen, amen. Sababu kuna wengine walikataa, sitaenda. Taenda Kifuru, Kifuru. Kwanza Kifuru ni porini sana Kifuru. Kwanza Kifuru, kwanza naona kule Kifuru kuna barabara ya vumbi. Na siwezi nikapeleke gari langu ili kwenye barabara ya vumbi. Kifuru, Kifuru kufanya kitu gani? Kuna wengine walidharau. Haleluya. Lakini wewe ulikuja. Amen, amen. Baki hapa. Haleluya. Kama ulibatizwa vibaya, ambia mchungaji atakubatiza tena. Endelea kusikia hili neno kutoka kwa Pastor Silas. Labda wengine wakufahamu mzee, simama kidogo watu wakuone. Unajua amen, amen. Haleluya. Huyu mzee amepokea hili neno. Huyu mzee amekubali hizi shuhuda. Huyu mzee amekubali kutuunga mkono. Huyu mzee amekubali wanawake wasivae vimini. Amen, amen. Huyu mzee amekubali wanawake wasivae suruali. Mzee, si umekubali hivyo?
Ndio.
Umekubali wanawake wasivae vimini?
Ndio.
Umekubali wanawake wasivae suruali?
Ndio.
Sema amen.
Sema amen. Amekubali iwe injili.
Aya.
Sasa ukitoka hapa tena wewe tena urudi kule kuvimini, hata Mungu mwenyewe atakosa tena kukuhukumu aje? Si Mungu mwenyewe atakuhukumu, sababu Mungu atasema wewe akili zako hazifanyi kazi. Yaani mimi nimetoa watu Kongo kwa ajili yako waje Kifuru wahubiri, nikakutoa wewe kwako nyumbani, nenda ukawasikilize. Umewasikiliza, umesikia kweli, alafu tena wewe unaacha, unaendelea na mambo yako. Mimi Mungu nitakuhukumu. Amen, amen.
Amen.
Na niwaambie wa pili ambaye tunashukuru ni Pastor Obed. Bwana akubariki sana ndugu. Haleluya. Amen, amen. Huyu Pastor Obedi amekubali hili neno na yeye. Haleluya. Ndugu, si umekubali wanawake wasivae vimini?
Nimekubali.
Umekubali wanawake wasivae nywele bandia?
Nimekubali.
Umekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi?
Nimekubali.
Umekubali wanawake wote waishi na kutii waume zao?
Nimekubali.
Umekubali mwanamke asihubiri?
Nimekubali.
Haleluya. Mnaona hizi ishara zenye Mungu ametuambia ni ishara za ajabu. Na kuna wengine wachungaji ambao wanatupigia simu kwa siri. Sasa mchungaji, askofu wangu bwana ni mzee mtata sana bwana, lakini hilo neno mlilonalo hilo bwana, hilo ni la kweli bwana. Napenda Kiswahili chenu nyinyi. Amen, amen. Yaani anasema kweli kabisa, anasema kabisa. Lakini mchungaji, kusema kweli kabisa jinsi ilivyo kabisa, kusema kweli na urefu wake wote. Nikasema Watanzania bwana wana Kiswahili kizuri sana. Kusema kweli na urefu wake wote. Yaani usiseme kweli na ufupi, kweli na urefu wake wote. Hilo neno mnalohubiri hapo ni la kweli. Lakini sasa mimi niko chini ya askofu, na askofu akisikia kwamba mimi naambatana na nyinyi ataniletea shida. Sasa sijui nifanyeje bwana, hebu nifunze hekima. Haleluya. Nikazibia huyo mchungaji hivi. Amen, amen. Hakuna hekima nyingine hapo, ondoka. Haleluya. Mwingine mmoja akatuita kule, ndo wapi kule tulikutana na ule mchungaji bwana, wanaita sehemu gani pale? Ule mchungaji kule, tukashuka ndani ya gari tukaenda ongea na yeye. Wapi? Mazibiti? Ah, Mbezi Beach eh? Mimi sijui. Kwa hiyo tukaenda huko, tukashuka chini, tukashuka pembeni hivi na yeye akatuambia, lakini mchungaji bwana, yani mnahubiri kweli kweli kabisa, hiyo ndio kweli itatubeba mbinguni, na hata mwenyewe nimekubali bwana. Sasa nikamwambia, sasa kama umekubali baba, si njoo ukuye basi, kuya sasa tuanze. Akasema, lakini mchungaji, unajua askofu bwana, askofu akisikia nimekubali haya maneno, askofu atanisumbua, atasema kwamba mimi sio mwaminifu kwake. Lakini mchungaji, yani kesho mimi nakuja. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wako wengi hapa, wengi ambao hawaambie kwa mdomo ila sisi wanatuambia. Wengi wanapenda hili neno, wengi. Na wanaona kabisa hii ni kweli kabisa. Yani to be sincere, this is true. Lakini sasa askofu. Haleluya. Lakini sasa askofu akinisikiliza hivyo atafanyaje? Kuna mchungaji mwingine aliniita kwenye simu huko mbali, sijui kama ndo wapi, unajua mimi sijui vijiji. Akaniambia, mzee, mimi nimefuata sana ukihubiri wewe na ukitafsiri ndugu Aston, na nimewasikiliza na nimekubali 100% mnayoyaongea. Naweza fanyaje sasa? Amen, amen. Nikamwambia, utafanyaje ndugu? Usikiapo sauti ya Bwana inakuita, okoka, njoo, toka katika hayo uchafu, sababu ukikaa ndani ya huu uchafu utapata shida. Acha hayo maisha ya dhambi, okoka. Mchungaji mwingine alinitumia message, akaandika kwa Kiswahili, akaniambia, mzee, mimi nimekubali, lakini sasa kanisani ninakoingia mimi, msimamizi au mama mchungaji mkubwa ni mwanamke.
Na yule mwanamke kila siku akipanda madhabahuni, yeye anaambia wanawake waendelee kujipodoa. Anaambia wanawake atakayevaa suruali avae. Eti Mungu haangalie mwili, anaangalia roho. Kwa hiyo sasa sijui nifanyeje. Nikamwambia Mungu anaangalia roho na mwili yote.
Amen.
Na kwa taarifa yako anajua mpaka hesabu za nywele zako.
Yes.
Sasa mtu anajua hesabu za nywele, utasema kwamba hajui mwili huyo? Kwa hiyo Mungu anajua na mwili. Wewe cha kufanya ondoka. Naye akaandika kwa kamsemwa, naomba unifundishe hekima. Papa, hekima gani unataka nianze kukwambia uanze endaenda hivi? Hekima ni moja tu, ishi neno la Bwana.
Ina.
Haleluya. Kwa hiyo hili ambalo tumewaletea kweli ndugu zetu wa Kifuru.
Aya.
Amen, amen.
Amen, amen.
Haya ambayo tumekuja wahubiri ni neno kutoka kwa Bwana Yesu Kristo.
Ay, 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 ay.
Kazi mlio nayo ya kufanya watu wa Kifuru.
Yes.
Ishi neno.
Amen.
Watu wa Kifuru, ishi neno.
Yes. Amina.
Sisi tunarudi Kongo. Kesho tunarudi.
Yes.
Mtabaki hapa Kifuru Tanzania.
Ay.
Isiwe habari mbaya ya kwamba mlipoondoka tu, mlipoondoka wale wadada tena, wale waimbaji wa kwaya wakarudi katika vimini vyao. Yaani nyinyi mlipoondoka tu tunaona maajabu. Sababu simu zitalia. Unafikiri tutafanya Kongo mwezi Ibrahim hajanipigia simu? Si Ibrahim atapiga. Kisha namuuliza Ibra, Ibra, vipi Ibra? Sababu Ibra mtamkumbuka sana Kongo, nitamkumbuka huyu na hizo zake. Ya. Amen, amen. Ninazipenda sana. Hebu igonge tena nisikie.
Ay, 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 glory to God. Yes.
Haleluya. Mungu akubariki ndugu yangu. Kwa hiyo yeye akitupigia simu anasema, ali mchungaji mlipoondoka. Yaani nyinyi mlipoondoka tu mambo yakaharibika. Yaani wale wadada ambao unajua walikuwa wanaimba pale wale, nikasema nawafahamu wale. Naona sura zao. Si mmoja yule, mwingine yule, nawafahamu. Wale wale. Sasa hivi wameingia mpaka suruali kabisa. Msifanye hivyo. Amen, amen. Je, mnatuahidi hamtafanya hivyo? Nyinyi wa Kristo ambao mmesikia neno hili, je, mnatuahidi mtaendelea kuliishi?
Amina.
Kama utaliishi pandisha mkono juu. Sema, kama utaliishi sema nitaishi neno lote.
Aya.
Nitabaki mwaminifu kwa Bwana.
Tabaki mwaminifu kwa Bwana.
Kweli kweli.
Amen.
Inatoka rohoni hiyo.
Amina.
Sababu hiki ni kiapo unajua. Si mnajua wanavyo hapa wabunge kule. Wabunge wana hapa. Anaweka mkono kwenye msahafu au kwenye Biblia. Nitatumikia jamhuri ya Mungu. Na usipoheshimu kiapo, kamati ya maadili na kushughulikia. Nafikiri bunge letu ni sawa na bunge letu tu. Sasa hiki nacho ni kiapo mbele za Bwana Yesu Kristo. Unamwambia Yesu ya kwamba nitabaki mwaminifu kwa neno, sababu haitatufurahisha sisi tukirudi Kongo. Amen, amen. Kwa kazi hii tumefanya hapa. Hey, ndugu zangu, hakuna kitu kinauzi wahubiri kama hicho. Yaani wewe unafika unahubiri, unatoka jasho hivi, alafu zile nafsi kumbe zilikuwa nafsi za unafiki. We, kinasumbua hicho. Mpaka ukikaa chini unauliza, hivi Tanzania nitaendaga hako kweli tena? Yaani zile amina zote zilikuwa amina za bure bure bure. Yaani yote maombi tuliombaomba pale hakuna hata mmoja aliyeokoka na kukubali neno. Ukijiuliza hayo maswali mpaka unasema sirudi huko Kifuru. Amen, amen. Lakini mkidumu katika neno, mkidumu katika hili neno hili, mnaweka miguu pale, tutakosaje kurudi Kifuru?
Amen.
Mchungaji akipiga simu, bana, mrudi tena. Naambia, prophet, twende, twende prophet, twende, twende Kifuru, tupige injili.
Aya.
Amen, amen.
Amen.
Pandisha mkono juu tena. Pandisha mkono juu. Hiki ni kiapo hiki mbele ya Biblia hii. Sema hivi kama umekubali, lakini Mimi, sema mimi, sema jina lako, mimi fulani, mimi nimekubali kuishi neno ambalo tumefunuliwa kupitia ushuhuda wa ndugu yetu Aston. Nitadumu na hili neno. Yesu niwezeshe. Sema haleluya.
Haleluya.
Sema sauti kubwa, haleluya.
Haleluya.
Hapo tunakuwa na askari ngangari. Mmeingia na nyinyi katika vita. Simeshaingia hivi? Mmekubali kuingia katika hivi vita. Mshike msalaba vizuri.
Amina.
Msonge mbele vizuri. Haleluya. Hautaenda mbinguni sababu tulikuombea ukaanguka. No. Hautaenda mbinguni sababu tulikuombea ukapata mtoto. Hapana. Hautaenda mbinguni sababu ulitupatia shati na kitenge. Hapana. Unaweza ukanipe shati, kitenge, nikavaa na mwisho unaenda kuzimu. It's possible. Sasa sisi hatutaki mweke roho zenu hapo. Utaenda mbinguni ukiishi hili neno.
Amina.
Mbinguni hautahukumiwa isipokuwa kwenye neno. Et notre souci, haja yetu sisi ni kwamba muishi hili neno. Haya ambayo umesikia katika shuhuda, haya ambayo umesikia tukihubiri, muyaishi katika maisha yenu ya kila siku.
Amina.
Mkumbuke ya kwamba Yesu amekuja kuwaonya. Na kanisa hili la Zion Temple la mchungaji Silase, mbaki hapa. Haleluya. Sababu sisi tuna uaminifu na yeye. Tusingemwamini tusingekaa kwake. Si ni hivyo? Tusingemwamini tusingekula kwake. Unajua kula chakula kwa mtu ni jambo la mzaha. Ndugu, simama haraka haraka hapo. Shetani asiwapokonye hili neno. Soma Luka. Soma Luka 11 na mstari wa 12.
Soma Luka 11 mstari wa 12. Biblia inasema, au akiomba yai.
Luka 11:12.
Yes. Biblia inasema, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hawa wamwombao?
Ishia hapo. Tunataka hivi, msishie hapa. Amen, amen. Baada ya kwanza kuishi maisha ya utakaso, msikie kwenye safari, safari ni ngumu bado. Bwana awehesabilie haki. Mwishowe tunataka kila mtu hapa apokee Roho Mtakatifu. Unaelewa vizuri? Kila mtu awe na Roho wa Mungu ndani yake. Sababu ukishakuwa na Roho wa Mungu ndani yako, unakuwa na silaha kubwa ya kukushindia katika hivi vita. Vita vizito, sio vita vya maji na mwili. Sio na vita tunavyopigana hapa. Ni vita vya kupigana na wachawi ambavyo nyinyi hamuoni. Ila ni mambo mazito. Ni mambo mazito ndugu zangu. Kila mara tunapowaombea hapa, kuna mambo tu siwezi waambia, lakini kuna mengine naweza wadokeza. Kila mara tunapowaombea hapa, watu wanapona hapa. Usiku hatulali. Amen, amen. Yaani zile zile pepo zinakuja kutufuata, zile zile pepo. Na ndio asili ya shetani. Hawezi kubali tu hivi ufungue fungue watu hivi ovyo ovyo, ovyo ovyo tu, na yeye akose kuja kukujaribu. Atakuja. Kwa hiyo tunajua atakuja, na anakuja kweli kweli, na anapiganisha sisi. Kwa hiyo vita ni vita vya ajabu sana, ambavyo ni vita vizito. Haleluya. Na nyinyi mmeingia katika hivyo vita, iweni makini sana. Sio mzaha. Shetani ataunda mazingira fulani ya kufanya wewe ushindwe na vita. Amen, amen. Neno lishasema hakuna kuvaa suruali. Wewe ni dada lakini uko askari wa kikosi cha kujenga taifa. Si ndio mambo hayo eh?
Dada askari wa kikosi cha kujenga taifa. Neno linasema dada asivae suruali. Na kule kazini, utaenda na sketi kule. Kule si mpaka unapiga unapiga mpaka dada anafanana mwanaume. Na neno lilisema usivae suruali. Si ndio maneno mazito hayo? Shetani ataunda mbinu, atatengeneza mazingira ili kwamba ujikute huko pagumu na ushindwe kuishi neno. Ndio maana nawaambia vita hivi, haleluya, ni vigumu. Kuna siku utalala njaa, unakosa chakula, haleluya. Lakini kuna ka kitu kadogo tu, yani ukidanganya kidogo tu, useme mimi sio Ibra wala Ibra simjui, na upate dola 10,000. Nyumbani kuna njaa, ukidanganya kidogo utapata dola 10,000. Si ndio Ibra anaanza waza, lakini jamani, Mungu na yeye, nikidanganya tu aka kadogo tu, si nitatoa cha 10 humo ndani? Si Mungu unaweza kuelewa hili na wewe. Elewa mzee, nipate dola 10,000 nikidanganye tu, sababu tena nitatoa cha 10 humo ndani. Amen, amen. Mazingira yanakuwa mazito, Ibra anadanganya. Ndivyo hali ilivyo hivi, na ndivyo hali itakavyokuwa. Wadada wanatupigia simu kutoka Ulaya. Mimi niko Ulaya, huku kuna baridi kali sana wakati wa msimu wa baridi. Sasa mnaniambiaje nikivaa tu hiyo sketi bila suruali baridi itanisumbua, nitagonjwa? Maneno mazito. Mwambia dada, neno lilisema mwanamke asivae nini?
Nguo impasayo mwanaume.
Sasa cha kufanya sasa ni wewe kwenda kumagoti. Lakini sisi hatuwezi kukwambia uende kinyume ya neno. Hatuwezi tamka hilo kwenye hii midomo, hatuwezi tamka hilo. Haleluya. Ndio hii vita mmeingia mwayo. Sikilizeni ndugu zangu, hii injili ambayo mmekubali ni vita vizito, sio mambo ya mzaha. Amen, amen. Mnasikia ndugu zangu, mumeanza vita vizito, sio mambo ya mzaha. Shika neno, chochote kilicho kinyume ya neno kataa. Hata kama ni papa angeongea, hata kama ni askofu, hata kama ni general overseer, hata kama ni bishop gani, hata kama ni nani, I don't care. As long as it's not the word of God, I don't accept it. Kwa nini? Kwa sababu siku mimi nikifa, I will not be with that general overseer. Sitakuwa na yeye, hata kuja kunitetea. Nitakuwa mimi na neno. Mimi hapa, neno hapo. Nitapigwa maswali ya neno. Ulitoa cha 10? Haukuvaa suruali? Haukuvaa kimini? Ule general overseer hatakuwa pale. Haleluya. Kwa hiyo ishi kulingana na neno, hata kama ni mme wako. Hatufanyi wanawake kuwa magaidi, lakini hili ni neno. Akikwambia mke wangu, kwa jinsi hela hatuna, kafanye umalaya kidogo tupate angalau za kulisha watoto. Haleluya. Mwambie mme wangu siwezi fanya hivyo, sababu ni kinyume ya neno. Upendo wako na mimi utaishia makaburini. Atalia sana pale, mke wangu nilimpenda sana mimi, nilimpenda sana mama Sofia, nilimpenda sana. Anamaliza kulia, yeye kurudi nyumbani anaanza waza kale kabinti. Sikuna wengi, wengi mko nao waume zenu, lakini wako na kaingine. Hiyo ni kweli wa dada. Ndio maana wengine wanakatakata msishike simu zao, sababu anajua ukishika simu yake utakuja sikia message ya Sofia, mpenzi, habari za asubuhi. Utapata pressure, utaanguka. Kwa hiyo kwa kutokuangusha anachukua simu anachunga. Ndugu, kama unaishi hayo maisha ya kuwa na kabibi kingine pembeni, ukifa utaenda kuzimu. Amen, amen. Haleluya. Kwa hiyo chochote kilicho kinyume ya neno ni shetani. Chochote, hata nani, hata mimi niseme, hata Adamu aseme, hata nani, hata awe nani. Asikia mnaelewa haya maneno. Simama hapo, ndio wokovu wako. Et c'est ce que nous voulons vous prêcher ça. Na hii ndio tunataka nyinyi ibaki ndani yenu. Mkomae, muwe watu wazima, msikuwe wachanga katika ulimwengu wa kiroho. Muwe watu wazima. Na kuwa mtu mzima ni kusimama kwenye neno la Mungu. Mnaelewa haya jamani? Yaani usioni tu sababu ninavaa kikoti kikubwa na msalaba mzito hapo unashuka na kanzu na kiato na kuja pale na sauti ya mimi ndo bishop.
Naangalia ili kanisa ukanda wa mashariki na ninaliangalia hata huko Marekani, mimi ndio bishop. Ça c'est rien. Hicho kisauti ni bure kama hakiko sawa sawa na neno la Mungu. Mimi ndio bishop ni bure. Haleluya. Kwa hiyo mimi kama bishop, sema haleluya, mimi ni bishop, ninakuja kukuruhusu dada, unaweza ukavaa suruali, usiache kuvaa suruali juu ya hiyo shuhuda ya huyo astori. Mimi bishop, nina miaka 30 niko bishop. Mwambie na wewe na ubishop wako na ubishop shop wako na ubishop bishop bishop wako ni shetani. Kwa nini ni shetani? Sababu imeenda kinyume ya neno. Amen, amen. Kwa hiyo neno la mwisho ni hili, simama kwenye neno. Hata nini kitukie huko nyuma, simama kwenye neno. Hata upate vita jinsi gani, simama kwenye neno. Hata wabishopu watu wakupiganishe, simama kwenye neno. Na ukiambiliwa jambo lolote, uliza, je, ni neno? Amen, amen. Nikikuhubiri mimi jambo lolote, niulize, haya unayoniambia ni neno? Amen. Kwa sababu kuna siku utakufa, kuna siku utaacha huo mwili. Hii kukuponya magonjwa ya mwili isikuzubaishe. Mnaelewa vizuri? Sababu hiyo ndio imejaa makanisa huko, maelfu na maelfu, maelfu na maelfu. Siwezi taja majina ya watu. Amena. Ila kuna watu wana makanisa yani maelfu ya mabrebi, zaidi ya 20,000, zaidi ya 50,000. Kanisa mpaka imejengwa na ghorofa tatu, na hizo ghorofa zote zinajaa mpaka zingine nje. Ukiuliza watu wote wanafata nini? Wanafata tu muujiza. Nabii tu amguse ikapara kura kitika parakata na anaanguka, basi anaisha Ukristo wake vile. Ça c'est une très grande petitesse. Huyo ni utoto wa hali ya juu. Haleluya. Utu uzima katika ulimwengu wa kiroho, utu uzima ni kusimamia kwenye neno. Unaelewa haya maneno ambayo nawaambia, maneno yangu ya mwisho? Mnasema nini mtu akiacha maneno akitaka kufa? Usia. Mnaelewa huo usia ambao ninawaambia? Huu ndio usia. Simamia kwenye neno, kanyaga pale na miguu miwili, sema mimi sitaacha neno la Bwana. Njoo neno tu ambalo niliona niseme leo kwamba msimamie kwenye neno. Amen, amen. Amen, amen. Bwana abariki hayo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kumbe mlikuwa mmeshanipa karatasi. Mimi nilikuwa hata sijui bwana. Kwa hiyo ndo hivyo, neno langu la mwisho ni hilo, na sisi tunarudi Kongo. Tutaendelea kuwasiliana kulingana na mapenzi ya Mungu, na Mungu akitulazimu tena kuja, tutakuja. Kama nilivyowaambia, tulivyokuja hivi ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Mimi binafsi kulikuwa kazi nianze kufanya, anajua hivyo prophet. Kulikuwa kazi nilikuwa nataka niajiriwe kwenye kampuni moja, na hivyo nilikuwa nianze kwenda kuanza kazi, ila Mungu akaniambia nenda Tanzania, kuna kazi kubwa utanifanyia. Mpaka nikashangaa, nikamwambia mke wangu, akaambia Sheri, uende Tanzania, usikuje beba maneno na Mungu, achana na hiyo kazi, nenda. Nikaacha, nikaja huko. Amen, amen. Na kweli nimegundua kuna kazi ambayo tumefanya kubwa zaidi ya kuwa kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sababu sisi hatuhubiri nyinyi tu, msifikiri kwamba tunahubiri nyinyi tu hapa. Kwenye huu bwana Jacktan huyu anafanya kazi kubwa, maelfu. Ninapigiwa simu nafikiri kwa siku sijui kama zinaenea hata 100. Yaani kila saa watu wanaita. Yaani kila saa watu wanaita kwenye simu. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, tunashukuru sana tena sana kwa jinsi mmetupokea, tumekaa vizuri, na tunashukuru pia kwa mchungaji, tunashukuru kwa mama mchungaji na kwa wengine wote. Na nyinyi binafsi mmetutendea mambo mengi sana. Kuna wale walikuja kwetu na pesa 10,000, 20,000, dola 100, dola 500, mpaka tukashangaa. Amen, amen. Tukasema mambo ya Mungu ni mambo ya ajabu, huwezi pangia Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kikubwa tu tunashukuru kwa yote. Bwana awabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Yes.
Na samahani kwa kuponda muda, nimeenda zaidi ya muda sababu kuna chumba cha mtu kutokuheshimu muda. Nisiende kwa hicho chumba, ndio maana naomba samahani.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Ili swala muda, hata kabla sijatoka kwenye gari nimwambia ukiwa chini, ukiongozwa na Roho haupo chini ya sheria. Nilimwambia. Kwa hiyo muda umepangwa, lakini Roho akikuongoza haupo tena chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Aya. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mimi ninaona wivu juu ya Bwana. Amina. Maana kwa kanisa letu hili ambalo Bwana ametupa, mbio ambazo tunazisikia leo injili tulianza zamani. Amina. Tumeanza zamani, lakini tunatafuta ni kina nani ambao wanaendana na sisi. Wakati mwingine tunawakosa ambao wanaendana na sisi. Amina. Na sisi tunataka tujifunze sana kwao. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wana miaka mingi katika injili ya utakatifu, kuliandaa kanisa la Bwana kwa ajili ya unyakuo. Kwa hiyo wakati mwingine sisi tuna miaka 4 katika huduma, maana kanisa hili liko 2000 toka 2017. Na toka 2017 tumekuwa tukijiunga na makanisa fulani tukitegemea kwamba kule tutajifunza kitu ambacho kitatuingiza kwenye utakaso. Wakati mwingine tunakuta hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka na sisi tuwe chachu, maana Bwana anasema chachu ndogo. Amina. Lakini tunajikuta kwamba hata ile chachu haibadiliki, waga tunaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujio wa mtumishi wa Bwana umezidi kututengeneza ili tuendelee kuwa wazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kanisa hili la Zion sisi tu viongozi, naona injili imemfikia na katibu wa kanisa la Zion. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi wamenichagua kama makamu askofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo injili tunaipeleka kwa askofu kama ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatukutumwa ili kuzipoteza nafsi za watu, tumetumwa ili kuziokoa nafsi za watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tutazipeleka kwa baba askofu na baba askofu atatupa majibu, lakini sisi haturudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Katika habari ya kumtumikia Bwana huwaga sirudi nyuma matapishi, huwaga nasonga mbele. Na Biblia inasema watakatifu mzidi kujitakasa. Kila siku tunatafuta ni wapi tumechafuka ili tujitakase. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumepata neema kubwa mno kwetu sisi, maana kupitia watumishi hawa Tanzania inapata marafiki wengine ambao tutajifunza kwao, tutajifunza mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inanieleza mambo ya ajabu wakati na wakati mwingi nilikuwa nawaeleza Wakristo wetu hapa katika Wakorinto wa pili ile sura ya 6 mstari wa 17 hata wa 18. Biblia inasema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Anatukaribisha wapi? Hatukaribishi duniani, anatukaribisha mbinguni. Ina maana kuna vitu vichafu ambavyo mkivigusa hivyo, amina, hatawakaribisha. Lakini anaposema tokeni kati yao, ina maana mtoke katikati ya hao wanaokumbatia na kugusa vichafu. Amina. Na mkishatoka katikati ya hao wanaovishika na kuvigusa vichafu, na nyinyi mnapojitenga msiviguse vichafu tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema wazi, lakini inaendelea Nitakuwa baba kwenu. Masharti ya yeye kuwa baba kwetu, kwanza mtoke katikati ya hao, alafu mtengwe nao kabisa. Alafu mkishatengwa msiviguse tena vile ambavyo mliwatenga wenzenu. Alafu ndipo yeye anasema nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna neno moja tena nataka nikuimarishe ambalo likusaidie kujua ya kwamba kuna vitu vichafu ambavyo vinahubiriwa, mawigi, eleni, vinapendeza, cheni, lakini ni vichafu. Sikia, njia ya mtu ni safi machoni pake mwenyewe, lakini Bwana huzipima roho za watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini njia zako ziko katika mwili? Kwa sababu alafu Bwana anapima roho badala ya mwili. Ni kwa sababu yale unayofanya kwenye mwili yanauchafua na roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona ni vizuri, vinapendeza, vinavutia, lakini ni machoni pako. Sisi tunaangalia macho ya Mungu yanatuona vipi. Kama Mungu anaona vile ambavyo tunaviona sisi kwa macho ni vichafu, basi tunaviacha kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Danieli 7 ule mstari wa 25, moja kati ya mbinu ambazo nimeziona adui anazitumia, na hizi mbinu ndizo ambazo zimenenwa katika Biblia na zinatokea katika dunia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Maana serikali zote zote zimekaliwa na mpinga Kristo. Hakuna serikali iliyookoka. Nenda duniani kote. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Danieli 7 ile 25, naye atanena maneno kinyume cha aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimia kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Ninachonizungumza ni kwamba zipo sheria zinabadilishwa. Leo ukienda hospitali, wakati sisi tunakuwa tulikuwa tunaona manesi wanapendeza na nguo zao. Amina, wamevaa nguo za heshima ndefu. Leo mahospitalini manesi wanavaa suruali. Sheria imebadilika, anawadhoofisha watakatifu. Amina. Ukienda polisi walikuwa wanavaa nguo nzuri, leo wanaambiwa wavae suruali. Lengo anawadhoofisha watakatifu, na anasema akishabadili majira na sheria anawaweka mikononi mwake. Yaani wewe unaweza ukazani unaitii sheria ya serikali, lakini nyuma ya hiyo sheria yuko mpinga Kristo mwenyewe ameiweka, na unapoitimiza uko chini ya mikono yake, maana amekuweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe makini, na mimi naamini kabisa kabisa sheria hizi hazijatungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kusema ni waraka tu uliotolewa sehemu fulani, lakini wewe ukiwa kama Mkristo unaweza ukaandika waraka wako na barua ukaiombea, ukasema, Bwana, ninaomba mimi kutokana na imani yangu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na imani yangu mimi sitaweza kuvaa suruali. Hauwezi kuachishwa kazi kwa sababu hutaki kuvaa suruali, hauwezi, kwa sababu sheria za utumishi wa umma zenyewe katika mavazi, unajua unaweza ukashangaa vitu vya ajabu sana. Wakati sheria za utumishi wa umma hazilikubali vazi la suruali kwa mwanamke kama ni vazi la watumishi wa umma, unakuta kuna baadhi ya taasisi hizo hizo za umma zinalipokea vazi hilo kama ni vazi la kitumishi. Kwa hiyo utaona hata wenyewe wanajichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Bungeni tulimuona mtu mmoja ameingia amevaa suruali, kuna mtu mmoja akanyanyuka akapinga, alafu baadaye wakaanza mijadala. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tusimame. Kikubwa kinachofanya Wakristo tuwekwe mikononi na tudhoofishwe katika utakatifu, hatutaki kusimama katika kusudi ambalo Mungu ametuitia. Sisi tunatakiwa tuanze kuyapinga, lakini inapoletwa ya shetani na sisi tunakuwa wa kwanza kuyapokea Na kuona kwamba tunajifisha chini ya sheria. Hakutakuwa na utetezi wa jinsi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba kwa ajili ya maiki apewe profeti ili aweze kuwasalimia neno la salamu, usikie sauti yake. Bwana Yesu asifiwe, ili tupate kuingia katika tendo la shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Sasa tutaniua.
Ok. Bon, bonjour à tous.
Ok, ça va.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, ok. Là, vous commencez très bien.
Ah, amen. Oui, je suis très content, bien-aimé dans le Seigneur.
Nafurahi sana ndugu zangu katika Bwana.
Surtout exprimer notre reconnaissance
Zaidi jinsi gani tumekuwa vizuri katika Bwana.
envers cette chaleureuse accueil qui nous a été préparé d'ici.
Kwa jinsi mmetupokea vizuri hapa.
Nous étions très très bien accueillis
Tumepokelewa vizuri
et nous avons passé pas mal de jours ici.
na tumefanya siku nyingi hapa.
Je voulais juste vous saluer à cette heure-ci parce que le soir, je n'aurai pas le temps de la salutation, vous dire quoi que ce soit.
Nataka niwasalimu muda huu sababu jioni sitakuwa tena na muda wa kuwasalimu.
Alors, je suis quand même très marqué et très privilégié pour cette grande église.
Kwa hiyo naona mmenipiga sana, mmenigusa kanisa hili.
Nous avons passé de beaux jours dans ce pays, à un pays ensoleillé, mais c'est très beau.
Tumekuwa na siku nzuri sana katika nchi hii, haijalishi jua kuwa kali, lakini ni nchi nzuri.
Et cette fraternité n'était qu'à son début, mais nous croyons que nous irons au bout jusqu'à ce que le Seigneur reviendra.
Na nafikiri upendano huu wa kindugu umeanza tu mwanzo, lakini utaendelea.
Et presque chaque année, on viendra toujours vous voir et on aura toujours des choses à parler ensemble.
Sababu kila mwaka tutakuja kuangalia na tutakuwa na mambo ya kuongea pamoja.
Et je suis tellement flatté et marqué pour votre façon de se comporter envers l'évangile lorsqu'elle nous prêchons.
Na nimefurahi sana kwa namna yenu ambayo mmepokea injili tunayoihubiri.
Et nous croyons que Dieu a fait de grandes choses dans la vie de plusieurs.
Na tunaamini kwamba Mungu amefanya mambo makubwa katika maisha ya walio wengi.
Vraiment, que le Seigneur vous bénisse sérieusement.
Bwana awabariki sana.
Et que la gloire de Dieu soit avec vous.
Na amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Et si le Christ ne revient pas, j'espère qu'on se verra.
Na kama Kristo ajaja, na tumai tutaonana tena.
Et aussi, merci pour l'homme de Dieu.
Na asante sana kwa mtumishi wa Mungu.
Merci pour tout ce qu'il a pu faire pour nous.
Asante kwa yote aliyotutendea.
Aussi, merci beaucoup pour le serviteur et servant de l'Église.
Nashukuru pia kwa wote mliotutendea hiki na kile kanisani.
Cette aventure était longue, mais aujourd'hui, ça arrive à sa fin.
Mzunguko ulikuwa mkubwa, lakini leo umefika mwisho.
Que vraiment Dieu vous bénisse abondamment.
Bwana awabariki sana.
J'ai connu beaucoup de gens ici.
Nimeshajuana na watu wengi hapa
Nous savons qu'on se verra toujours.
na ninaamini tutaendelea kuonana tu
Si le Seigneur ne revient pas encore,
ikiwa Bwana hajarudi.
on se verra encore.
Tutaonana tena.
Et surtout, vous êtes trop gentils
Na ninaona mko watu wazuri sana
et vous êtes aussi très, très accueillants.
na mna watu mnajua kupokea watu.
Tous les gens que je rencontre dans cette église sont des hommes tranquilles, des hommes en paix.
Watu wote ninaokutana nao kanisani hapa ni wapole, watu ambao wanaongea vizuri,
Ce sont des hommes tellement patients
ni watu wavumilivu,
et nous croyons que vous êtes tellement dans les bons
na tunaamini kwamba mko katika vizuri
et continuez dans la droiture et dans la vérité.
na muendelee kuishi hivyo katika ukweli.
Et quand on reviendra pour la fois prochaine,
Na tutakaporudi hapa wakati mwingine,
nous ne trouverons pas, l'église ne sera plus comme ça, il sera tellement grande.
na naamini tutakuta kanisa limekuwa kubwa,
Car nous savons que Dieu vous visitera.
sababu tunajua Bwana ataendelea kuwahudhuria.
Dieu bénira cette église.
Mungu atabariki kanisa hili.
Dieu enverra des âmes de partout.
Mungu ataleta nafsi kutoka sehemu mbalimbali na mamilioni watakutana na hapa.
Des milliers se rassembleront ici. Et ça, Cette salle n'est pas définitive.
Na huu ukumbi sio wenu wa siku zote.
Cette salle ici n'est pas définitive.
Sio, hamtakaa nao muda mrefu.
Retenez ce que je dis.
Mkubali ninavyowaambia.
La cour là n'existera plus.
Ule upango hautakuwa tena.
Parce qu'il n'y aura plus d'espace.
Sababu watu watajaa hapa kote kiasi hakutakuwa nafasi.
L'église ira là-bas jusqu'au bout.
Kanisa itaenda mpaka huko mwisho.
Et ça sera tellement une grande église.
Na itakuwa ni kanisa kubwa.
Cette église sera une église de deux niveaux.
Ili kanisa litakuwa na gorofa mbili.
Je vois des gens s'asseoir même d'ici.
Ninaona watu wanakaa kwenye gorofa mbili.
L'élévation sera très grande dans cette église.
Watu wataendelea kukomaa na kukua katika kanisa.
Ceux qui ont des yeux de Dieu comprennent ce que je suis en train de dire.
Wale walio na macho ya Mungu wanaona ninavyoongea.
Parce que je vois la gloire arriver dans cette église.
Sababu ninaona utukufu katika kanisa hili.
Et cela ne durera pas longtemps.
Na hiyo sio muda mrefu.
Le Seigneur fera des grandes choses.
Bwana atafanya mambo makubwa.
Gardez l'amour, la fidélité.
Muendelee kupendana na kuwa mtu mmoja.
Nous vous aimons beaucoup. Merci.
Tunawapenda sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey, thank you, Pastor. Thank you. Merci beaucoup.
Haleluya. Hebu ongeza makofi mengi mengi. Ni siku imejichanganyisha yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna furaha, kuna huzuni wako. Wakati mwingine unaingia huzuni, lakini wakati mwingine unafurahi kwa sababu.
Kama katikati tayari, karibuni huko mwishoni. Wote wenye zawadi tuje tumtolee Bwana. Yeyote basi, yeyote mwenye zawadi kwa ajili ya watumishi, nipende kumkaribisha ili alete kuleta zawadi yake apatie watumishi wa Mungu. Ya, wakati anaenda kupata wimbo hapa, yeyote mwenye zawadi karibu, kama yote kwa watumishi wa Mungu. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Zoezi letu limekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ya basi tunawashukuru wote ambao wamejitoa kwa ajili ya kutoa sadaka hiyo ama zawadi hiyo kwa watumishi. Kwa wakati basi namkaribisha mtumishi mmoja kati yao ili aweze kuachilia baraka kwa wote ambao wametoa. Karibu mtumishi kwa ajili ya kuombea.
Ukawaguse, ukawakumbuke katika mahitaji yao. Asante sana hata kwa ajili ya zoezi zima ambalo umeweza kulisimamia tangu tumeanza. Tazama, imekuwa ni muda mrefu sana kwa ajili ya swala hili kuweza kutimia, lakini leo limetimia, ni kwa sababu wewe umeweza kulibariki. Lakini zaidi ya yote, kuna watu ambao wameendelea kuomba kwa ajili ya swala hili. Kuna watu ambao wameendelea kutoa mkono wao kwa ajili ya kuwezesha swala hili, na wengine wameweza kutoa katika siku ya leo. Ukawaguse wote kwa pamoja. Wakumbuke hata wale ambao wametoa wakiwa mbali, wale ambao wametoa hata bila kufika mahali hapa, lakini michango yao imeweza kufaa kwa ajili ya kuweza kumleta mtumishi wa Mungu hapa nchini Tanzania. Tunaomba baraka hizi Baba ziambatane nao. Tunapotoka mahali hapa, tuache baraka hizi zikiwa pamoja nao. Ukawaguse kwa ajili ya mahitaji yao, usiwapungukie hata kwa kile ambacho wamekitoa, ikawe baraka siku na hata siku. Ni katika jina la Yesu Baba tunaomba na kuamini, amin. Barikiwe sana.
Amen. Ongeza makofi kwa watumishi wa Bwana. Ongeza makofi tena. Ay, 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 ay. Hallelujah. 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 Amen. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya tendo hili ambalo limepita.